Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyenigia nguvu na uwezo kwa kuweza kusimama kuwapeni elimu mbalimbali katika hii elimu ya kitibabu. Lakini leo katika elimu yetu tutakwenda kufundishana masuala ya tiba ama kinga ama kizuizi kwenye mji wenu ukionekana una mitihani sana. Sawa. Wenzetu mashehe wa zamani walikuwa na tabia, mtu kijiji chake kama hiki kijiji chake hana kizindika, anakisomea dua. Utashangaa watu wanasafiri huko wanapigana, mtu muhuni, mshenzi, badhirifu, dhalimu, akifika kwenye ule mji anakwenda kutulia. Sasa na wewe ukihitaji kutengeneza mji wenu, labda kiongozi wa madrasa, kiongozi wa msikiti, na kiongozi wa huku, kiongozi wa kule, nakupa kazi sasa ufanye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ukiitumia kwa ikhlasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakwenda kukutengenezea mji wako. Nini cha kufanya? Kaa kikao kimoja ukiwa na ubani yako aina tatu: ubani Maka, ubani Dhukura pamoja na ubani Kandari. Maka, Dhukura, Kandari. Ukiupata huu, weza kama una watoto kama hauna, tafuta kisadaka chako unachokiweza, wape wajane, wape wazee, wape vikongwe, wape vilema, wape na vile. Soma Surati Yasini mara 41. Mnaweza mkazigawanya kusema, jamani, sisi kunataka msikiti wetu tupate hivi na hivi, mji wetu watoto hawaje madrasa, mji wetu una mabara kila siku watu wanatekwa, mji wetu watu wanapigana, mji wetu mapombe yameongezeka, vitu vya kishetani vinatawala, mambo ambayo yamemkathirisha Mungu ni mengi. Kaeni muombeni Mwenyezi Mungu, acheni kulaani watu. Unakuta mtu yeye kashakuwa shehe, mimi nalaani kitu kile kibaya kabisa, kibaya, wale watu wanaofanya hivi na vile, huyu aliyefungua hapa kilabu cha pombe sio kina nini, Allah mwangamize. Hacha kulaani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuyabadilisha. Sawa? Kwa mfano kama ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipoambia waumini kwamba tubu Allahu taubatan nasuha, akawaambia atakwenda kuyabadilisha yale yaliyokuwa maovu akayafanya yawe ya kheri. Kwa nini? Wakimjua Mungu, wakimfuata Mungu. Unapokuwa kiongozi katika eneo, unapolaani watu, unapowaambia watu mabaya, unapowaombea watu mabaya, kumbuka na wewe unakwenda kuulizwa, kullukum rahi wa kullukum masuhura ala raiyatihi. Utaulizwa wai watu wako walipotea na wewe ulikuwa imamu kwenye mji. Kwa nini watu wako walikuwa wanahangaika wanaenda vile, wewe ulikuwa kiongozi fulani, unaweza ukasimamia, una uwezo. Mwangalia hata Nabii Isa anakwenda falamma tafautani, baada utapokwenda Mwenyezi Mungu ulipo mimi nifisha, kuntu alaikum raqiba, wewe Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa unawalinda watu wako. Yeye kipindi alivyokuwa alikuwa anawaambia masuala ya Mwenyezi Mungu, alikuwa anasimamia katika mambo ya kheri. Baada wewe kuonekana umekufa, kufa katika watu umewachia mambo ya kheri. Sawa sawa, usiombe watu mabaya, muombe Mwenyezi Mungu mwenyewe, ya Rabbi, watu wako hawa hivi. Mwenyezi Mungu anajibu dua yote. Miongoni mwa jambo la kuomba ni hili: chukueni ubani Kandari, ubani Maka, ubani Dhukura, someni surati Yasini mara 41, muombe Mwenyezi Mungu, watoto wetu wanaangamia, vijiji vyetu kinaharibika, familia zetu zinapotea, hiki na hiki na hiki na hiki, ya Rabbi tusaidie. Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, atakwenda kukusimamisheni. Hayo ndiyo mambo yanajenga mshikamano. Lakini mkikaa maustazi, walimu, mashehe, kazi kupigana majungu, kupeana nani, kwa sababu huyu anakusanya sadaka, huyu mwingine anafanya kazi, yeye anapiga zana siku zote, yeye akitoa mawaidha watu ndio wanaongezeka msikitini, huyu akichukua hela ya maji haionekani.
Tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwa nini? Fa amma bi ni'mati rabbika fahadithi. Maneema za Mwenyezi Mungu zifanyeje? Tuzihadisie, tuzitumie, tuzitende. Tusiseme tu kwamba eti neema za Mwenyezi Mungu kuzihadisia kuongea tu, tuzitende. Tumepewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiki ni kwa ajili ya kuondosha shida, tena ni imamu, twende kwenye pepo. Pepo gani unataka kwenda peke yako? Kuna pepo hapo utakwenda peke yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo milango mingi sana. Kwa hiyo kwa nini sisi, wewe kama mwalimu, wewe kama shehe, tutumie dua hizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasaidie na wale ambao bado hawajapata njema. Sawa, kama mwalimu wa madrasa, omba watoto waje. Piga dua watoto waelewe. Piga dua watoto wafanye wapende madrasa. Piga dua watoto wafate ufahamu. Piga dua watoto wahifadhi. Wewe ukienda madrasa ili mradi unasubiria kodi tu mwisho wa mwezi pate 2000 basi umemaliza. Mtu hajui mtoto hata yale mazingira kwamba tuombe dua hajui. Mtoto hana taratibu, ustazi atakuja leo atatuombea dua, atatugia hata maji tunywe. Fanya masuala ya kuwapeleka watoto kwenye tauhidi. Peleka watoto kwenye imani, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kiti kirefu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kufanikisha na tunayoyaomba Allah Subhanahu atujalie yenye kujibiwa. Nikwambie ndugu zangu, hii ni Online TV. Katika mambo ambayo unayapenda sana, tufanye masuala mengi ya kheri, tujifundishe masuala tofauti. Wataalamu wetu leo mambo madrasa wanashindwa kuwafundisha watoto hata ikhlasi dawa, ikhlasi tiba, ikhlasi kinga, usiku nalala na wachawa kugusi, ikhlasi ukifanya hivi na tukia vile. Watu wafundishani. Tumebakia kuangalia nani atasema maulidi, nani atasema swala la kutingisha kidole, nani atasema huyu yuko vile, huyu yuko vile. Kesho na kesho kutwa tutakwenda kuuliza. Tuje kwenye kisa kimoja cha haraka haraka. Muhammad mtume wetu alipokwenda Isra na Miraji, alifika sehemu hata Jibril aliambiwa huku hawaendi mtu yeyote isipokuwa anakwenda wewe Muhammad peke yako. Alipofika kule kwa upenzi wa Muhammad alipotuonyesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia niombe kitu chochote unachotaka nikupe. Muhammad akawa anajishangaa, anajiuliza neema alizopewa watu. Mwenyezi Mungu, ukiangalia ufalme Daudi na Suleimani washapewa, ukiangalia cheo sijui Isa alishapewa huko, uwezo wa Mwenyezi Mungu anatoa, anatibu mafaranga, anatibu vipofu, watu hata waliokuwa wapo hai kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu walikuwa wanakuja katika uhai tena. Akawa anajiuliza hawaombe, aombe nini? Sawa sawa. Ukiangalia upenzi ushamfanya Ibrahimu ndo kipenzi chako. Ukiangalia nani roho yake Isa, ukiangalia nani unakuta wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia omba, mimi ndo bwana mkubwa wenyewe ninakupa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atayatu lillahi. Sasa maamkizi mema ya Mwenyezi Mungu, wewe ndo mwenye kutukuzwa. Na hiyo ukiwa Muislamu lazima useme kila baada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wasalamu alaika ya Muhammad. Akamwambia wewe kweli umenisema mimi, lakini najalia utajo wangu uwe pamoja na wewe. Lakini Muhammad baada ya kuambiwa wasalamu alaika ya Muhammad, wewe Muhammad uwe katika rehma. Muhammad akajiangalia, akaangalia huku, mbona kule nimewaacha watu? Akasema wasalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, na rehma hizi unazonipa mimi Muhammad na wale waja wangu ninaowaongoza wapate. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, not take yourself chance, but take yourself for your community. Take kitu chochote, take advantage for your community, not take yourself. Usichukue kitu kwa ajili ya faida kwako wewe mwenyewe. Unapoona leo umekuwa rais, umekuwa mbunge, umekuwa diwani, umekuwa mwenyekiti, umekuwa imamu, umekuwa shehe, usifanye special for yourself. Take advantage for your community. Fanya kwa ajili ya wale ambao watu. When you take this advantage for your community, you must to convince watu waje katika kufanya watu waje kwenye sehemu yako. Lakini wewe ndo mchungaji, ndo pastor, sijui mkopro, sijui mzee wa kanisa, ukachukua za watu ukafanya maswala unayojua mwenyewe, kuna mtu yani watu hawakufuati, watu hawakupenda, lalamika kila siku. Siku zote unapokuwa mwenyekiti, unapokuwa kiongozi, watu wanataka njia kupitia wewe, watu wanataka mfano kupitia wewe. Usiama jamani, usinisikie tu, usiniangalie. Hakuna kiongozi huyo. Sawa sawa, tunawapenda sana, lakini tukumbushane katika masuala mengi tofauti. Kwa hiyo wewe una mwenye hitaji kutengeneza jamii yako, tengeneza kijiji chako, familia yako, sehemu yako, kazini kwako na sehemu yoyote. Fanya jambo lako for chance for your what community. Usitake yourself chance.
Kuchukulia wewe mwenyewe tu peke yako faida, lazima utakwenda kukwama. Niwaambie subscribe na Online TV, ushare mwenye.